Wimbo huu ni maalum kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo. Ni wimbo wa kukukumbusha ya kwamba unapaswa kujiandaa. Haijalishi unafanya nini, lakini ujiandae kwa ajili ya unyakuo. Ninakukumbusha tu, unapoimba wimbo huu, tafakari maisha yako. Maadamu neema bado ipo, tafakari maisha yako. Jiandae kwa ajili ya unyakuo.
Twakungojea, twakusubiri, kanisa twakungojea, twakusubiri Mungu wetu. Twakungojea, twakusubiri, kanisa twakungojea, twakusubiri Mungu wetu. Twakungojea, twakusubiri, kanisa twakungojea, twakusubiri Mungu wetu. Twakusubiri na malaika, twakusubiri na parapanda, tukuone tukulaki, Adonai Mungu wetu. Twakusubiri na malaika, twakusubiri na parapanda, tukuone tukulaki, Adonai Mungu wetu.
Umejawa na rehema, umejawa na neema, umejawa Mungu wetu, umejawa Baba, umejawa na rehema, umejawa na neema, umejawa Mungu wetu, umejawa Baba. Siku hiyo nitafurahi, siku hiyo nitashangilia, siku hiyo nitacheza sana, nitacheza kukulaki. Siku hiyo nitafurahi, siku hiyo nitacheza sana, nitacheza kukulaki Bwana, kukulaki mawinguni. Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, Yesu haleluya. Haleluya, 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 Yesu haleluya. Haleluya, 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 Yesu haleluya.
watumishi wa kungoja, waimbaji wa kungoja, wahubiri wa kungoja Baba, wa kungoja Mungu wetu, na walimu wa kungoja, na mitume wa kungoja, manabii wa kungoja Baba, wa kungoja na ujira, wa kungoja usikawie, wa kungoja wakulaki, wa kungoja wafurahi, wa kungoja Mungu wetu.
Wa kungoja, wa kungoja na ujira, wa kungoja Mungu wetu, wa kungoja Baba, wa kungoja wakulakie, wa kungoja wakuone, wa kungoja Mungu wetu, wa kungoja Baba. Haleluya,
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 haleluya, Yesu haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya.
haleluya,
Na mawingu,
haleluya,
haleluya, na parapanda, haleluya,
haleluya, Yesu haleluya,
haleluya, haleluya, kumlaki, haleluya, na mawingu hii, haleluya, haleluya.
haleluya, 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 Yesu haleluya,
Bado kitambo kidogo, katika mengi yaliyosemwa yakaandikwa na kunenwa na manabii, mengi yataonekana, mengi yatafika. Hapo ndipo watu wengi watakaposhangaa. Yesu atakapokuja kulichukua kanisa, kuchukua wateule wake, watu walioamua wakaamua kujikana kwa habari ya dunia, ndipo viburi vya wengi, viburi vyao vitaonekana, itakuwa ni huzuni. Fedha zao hazitawasaidia, mali zao hazitawasaidia, uchumi wao hautawasaidia. Mimi niamua kuimba haleluya, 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 haleluya. Wachungaji, na tufanye kazi ya Mungu kwa moyo. Wainjilisti tuhubiri, walimu tufundishe, mitume tuyajenge makanisa. Maana wakati u karibu, ni wakati ambao Yesu atakuja kulichukua kanisa, na sisi ametutarajia tuingize wengi kwenye ufalme wake. Wako ambao Mungu aliwatengeneza, amewaandaa kwa ajili ya kazi yake. Tusimame, tusife moyo. Tusimame tuseme kweli. Tusimame tuokoe wengi. Tusimame tusibadilike. Tusimame kama mwanzo. Tusimame tuseme kweli ya Mungu. Tuseme ujira upo. Tuseme taji ipo. Tuseme neema ipo. Tusikatishwe tamaa. Tusiumie na majaribu. Tusirudishwe nyuma na kuumizwa mioyo na watu. Tulisimamie kusudi la Mungu. Ujira upo, upo katika mkono wa Mungu. Anarudi kulichukua kanisa. Anakuja kulichukua kanisa, kanisa lake takatifu, kanisa ambalo amelichuchumilia msalabani, ni kanisa ambalo atalichukua. Usiogope, usiogope watu, usiogope maisha ya watu, usibadilishwe na chochote. Simamia msimamo wa kiroho, nyoosha kweli ya Mungu, maana Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Inama, anakuja kulichukua kanisa lake, anakuja kulichukua kanisa lake, kanisa lililo takatifu. Oh, na wewe unaikataa Injili na kuikataa kweli ya Mungu. Oh, nyakati hizo zinakuja ambazo fedha yako haitakusaidia, cheo chako hakitakusaidia, mali yako haitakusaidia. Itakuwa ni wakati wa kilio, ni wakati wa kilio. Utalia, utalia machozi. Oh, utasema ni afadhali ningesikia, ningesikia, ningetubu, ningesikia na kuwafuata watumishi wa Mungu. Lakini wakati huo itakuwa ni wakati umepita, ni wakati ambao oh, hakuna namna ya kusaidia tena. Geuka, anza maisha mapya. Geuka, mtafute Mungu. Maisha yanapita, fedha zinapita, uzuri unapita, mali zinapita, lakini neno la Mungu halitapita katika maisha yako, wala hata theluthi ya neno hili halitadondoka katika ardhi likapotea. Geuka, rudi kwa Bwana.
Weka imani, geuka, anza maisha mapya, geuka, simama na Bwana Yesu, ili siku moja umlaki Bwana Yesu mawinguni. Itakuwa ni hasara kuachwa, itakuwa ni kilio kuachwa. Uliye kanisani, ishi maisha matakatifu, zingatia uhusiano wako na Mungu kuliko utumishi wako mbele za watu. Simama kwa msimamo, simama kwa udhabiti wa imani yako, thibitishe Mungu katikati ya watu wengi. Oh, hata watu waseme tupate wapi watu kama hawa ambao Mungu anakaa ndani yao, ambao wamejikana, ambao wameamua, ambao maisha yao ni sadaka, wameamua kujikana kwa ajili ya Bwana. Simama mama yangu, simama baba, simama askofu, simama mchungaji, simama mtume. Ni wakati sahihi. Uliye ndani ya kanisa, geuka, geuka maadamu neema ipo, geuka maadamu neema ipo. Neema ya kugeuka ipo, geuka, neema ipo. Yena maya tosai, geuka, Yesu anakuita, geuka, Yesu anakuhitaji katika jina la Yesu. Haleluya, thank you Jesus. Haleluya. Geuka, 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 geuka. Ni kilio kuachwa. Itakuwaje utakapoachwa na ulikuwa ni mwinjilisti mzuri? Utakapoachwa na ulikuwa ni nabii mzuri? Utakapoachwa na ulikuwa ni mwimbaji mzuri? Ni kilio na kusaga meno, itakuwa ni kilio. Oh, geuka dada yangu, geuka kijana, maadamu neema ya Kristo bado ipo, maadamu unapumua, maadamu parapanda haijaita, geuka. Parapanda itakapoita hautakuwa na nafasi hii tena. Unaweza kugeuka sasa, mwambie Bwana Yesu nageuka, Bwana Yesu narudi kwako, Bwana Yesu nakutumaini, Bwana Yesu nakupenda tena, sitaki dunia tena. Amua toka ndani ya moyo wako, dhamiria toka ndani ya moyo wako. Neema hii bado ipo na bado ingalipo. Amka, amka, geuka, amka, geuka, toka katika giza hilo, giza la dhambi, giza la mauti. Geuka, toka kwenye mauti hiyo, toka kwenye hiyo maisha, maisha ya anasa, maisha ya uzinzi, maisha ya ukahaba, maisha ya utapeli, maisha ya ufisadi. Geuka, mrudie Mungu. Parapanda ingali i karibu kuita. Oh, utaachwa na ulikuwa ni mzee wa kanisa, utaachwa na ulikuwa ni shemasi, utaachwa na ulikuwa ni askofu. Geuka sasa, maana parapanda i karibu, parapanda i karibu. Oh, katika jina la Yesu. Haleluya,